Ningependa tushirikiane, manake solid waste management si jambo la mtu mmoja, ni jambo ambalo litakuwa collective responsibility. Mbali na sisi kama gatuzi ama manispaa, tunahitaji ushirikiano mkubwa wa stakeholders wengine ambao katika hili jambo hususan la Pampers tutaita wale washikadau ambao ndio producers wa hizi Pampers. Sheria ipo na inatuambia kwamba kuna extended responsibilities kwa wale manufacturers ambao wanafaa wajue, as a primary producer, mimi nimepeana Pampers ama nimemanufacture Pampers, zikitumika zinakuwa disposed vipi.
Lengo ni tunataka tusiweze kuona ama kusiweze kutupwa hizi nepi zenye zimetumika kwa sababu zina madhara, zina kinyesi, zina contain bacteria, na sasa wananchi wakizitupa ovyo ovyo na kwa mazingira zetu zinaleta magonjwa na pia zinachafua miji zetu na fuo zetu za maji. Bado washikadau hawajajitokeza vile, wale tayari wenye wamejitokeza ni unaona ni municipal ile nilisapotiwa na municipal ya Kilifi, sasa hizi ni municipal ya Mtwapa, na ndio sasa tunataka wadau sasa waweze kujitokeza ili tuweze kuimake hii kitu ikue important.
Ama kweli kinga ni bora kuliko tiba. Tuko hapa ili tujue tutafanya nini na itakuwa namna gani. Mimi naomba tuseme hivi, tukihamasisha watu jinsi ya kutupa ama watu watupe wapi uchafu wowote, naomba municipality ya Mtwapa ama Kilifi ituletee enough dustbins ili iwe zile Pampers zitawekwa mahali fulani hivi.
Kero ya vibinda hivi vya madiapers ni kero kubwa sana ambayo lazima tuitie maanani. Kuna nyanja kama tano au hata zaidi ambazo lazima tuzingatie, tukijua kwamba kwanza, vibinda kama hivi vikitupwa ovyo vinaleta magonjwa. Kuna magonjwa kama magonjwa ya kuharisha, kipindupindu, homa ya matumbo, kuna minyoo aina tofauti tofauti ambayo inazidi kuwa ni magonjwa yale ya juu kabisa katika hospitali zetu, na ni magonjwa ambayo tunaweza kuepuka.
Tunajaribu kushikamana pamoja na stakeholders wengine ili corporate social responsibility ile wako nayo ya kuangalia kwamba mazingira yetu wataweza kuyasaidia vipi wakiwa hao ni investors hapa.
Tutaenda kuelezea taratibu zinazofuata.
Uliopo certificate vile. Asante. Achukua vifaa vile, tangi la kuweka takataka, lakini tangi lile. Haya, asante sana. Haya, pokea nawe na upeleke, mtapangana.
Wanasema anatoa part 3 sasa.
Piga sehemu umefanya.